Na leo nimeona nitengeneze jinsi ya kuangalia matokeo ya form 4. Ni rahisi sana. Cha kufanya, fungua Google Chrome yako hapo kwenye simu au search engine yoyote. Utakapofungua andika neno Necta. Kisha search namna hiyo, tafuta kwenye mistari mitatu kushoto kwako hapa kwenye upande wa kushoto wa screen yako utagusa. Baada ya kugusa hapo, tafuta sehemu ya results walipoandika results, yani matokeo hapa. Ukishagusa hiyo results, haya matokeo, tutatafuta form 4. Form 4 ni CSEE hapo. Utagusa hiyo CSEE itafunguka. Sasa kwa vile ya 2025 haijatoka, lakini hapa tunaweza tukaona ya 2024 au ya 23 au 22 kulingana na unavyohitaji. Yakitoka 25 utaona hapo juu. Cha kufanya hapa, gusa kwenye linki ya mwaka husika ya huo mwaka unaotaka kutafuta hapo. Hapo palipoandika results link utagusa ya huo mwaka husika kama ni 2000 na hiyo mwaka. Baada ya hapo list ya shule zitakuja hapo, utapata listi au majina ya shule, utatafuta unataka shule gani. Au kwa njia rahisi pia unaweza ukatafuta hapo juu kwenye hapa alphabet, kwenye box hapa ya alphabet unaweza ukatafuta kwenye hiyo alphabet kulingana na shule yako inaanza na herufi gani. Au pia unaweza tumia option nyingine ya kurudi kwenye hizi nukta tatu upande wa kulia kwenye screen yako, kagusa hapo. Gusa hapo, utaletewa option ya find in a page. Find in a page hapo. Gusa hiyo find in a page, itakuletea pa kuandika jina la hiyo shule unayotafuta. Utaandika let us say natafuta shule inaitwa Ilboru. Utaandika hapo Ilboru. Shagusa hapo kwenye machaguo imekuja majina machaguo mawili, kuna Ilboru Center lakini pia kuna Ilboru nyingine hapa ambayo ndio Ilboru Sekondari yenyewe. Kwa hiyo kwa mimi nataka Ilboru Sekondari, nitagusa hapo kwenye jina la shule. Nitagusa hiyo Ilboru Sekondari hapo. Nikigusa hiyo Ilboru itafunguka namna hiyo. Kwa hiyo nakuwa nimepata matokeo ya Ilboru ya mwaka uliopita. Lakini atakapotoka ya mwaka huu pia nitatumia mbinu hiyo hiyo kusearch. Nikukaribisha kama bado ulikuwa huja like au kusubscribe channel hii, karibu sana.